Wakati tukizungumzia masala ya hati za Kiarabu kwamba ilikuwa zikitumika, kwamba ni kweli hata hati zao zimehifadhiwa kwa Kiarabu. Mfano chifu wa Wahehe Iringa akiitwa Mwenyegumba Mkwawa, Mkwavinyika, andika Mkwawa, jina lake ni la Kiislamu ni Abdallah. Aliandika barua ya Kiarabu kwenda Pangani kwa ndugu zake chini ya utawala wa Abushiri bin Salim. Mpaka kuna mji pale, kuna kijiji cha Bushiri hapo Pangani, Bushiri. Sawa, kwa Abushiri bin Salim na Bwana Heri kuwaonya wavamizi wa Ujerumani mwaka 1894. Barua ipo makumbusho, na Abdallah Mkwawa aliandika kwa Kiarabu, na hivi ndio sawa, hakuna anaweza kuuficha ukweli huu. Maandishi ya Kilatini yameingia baada ya kuanzishwa skuli za Mjerumani kidogo na Mwingereza, ndio wakaanza kuandika kwa Kilatini. Kiswahili kikaingizwa katika maandishi ya Kilatini ya ABC. Na ukiandika hivyo utapata kazi, utakuwa karani, utakuwa tarishi, utakuwa kadha, upata kazi. Wakoloni walikuwa wakiwatumia watu kuwapa ajira, watu wakawa wanasoma. Lakini huko humo kulikuwa pana mpango wa kuwaritadisha wanaosoma katika maskuli. Ukiingia katika skuli zao, basi unatakiwa uritadi. Na wengi waliokwenda skuli kwa wakati ule waliritadi kweli, wakatoka kwenye Uislamu kwa sababu ya skuli. Watu wengi wakaharamisha kwenda kupeleka watoto wao maskuli kwa sababu kule ilikuwa ni kwenye kuritadishwa. Watu wakawa wanakwenda madrasa tu, soma madrasa, soma madrasa. Msije mkaona kwamba eti mambo ya taaluma yameletwa na mzungu, kwamba mpaka ili uwe soma na usome kwa mzungu ndio utakuwa mtaalamu, kwa sababu wazungu wenyewe walikuja wakaikuta miji tayari ishajengwa kwa kiwango kikubwa cha ajabu. Handasa Islamia ilikuwa kwenye kiwango cha ajabu kabisa, majengo yashajengwa. Walipokuja Vasco da Gama alikuta miji imejengwa ala atirazi alislami, misikiti na kila kitu. 1498 miladia, 1498 ndo Vasco da Gama amekuja katika ardhi hizi, katika mwambao huu wa Afrika Mashariki, akayakuta haya mambo tayari hapo, watu wamejenga majengo. Utajenga vipi kama wewe sio engineer? Lakini alikuta miji ya Kilwa, Bagamoyo, Mombasa, Lamu, Unguja tayari kumeshajengwa, kuna majengo na watu wanaishi na kuna maendeleo. Majahazi yamejengwa, watu wakisafiri kwenda sehemu mbalimbali katika ulimwengu kwa biashara. Sasa wao baada ile ya vita ya msalaba 1490 na kitu na kuiangusha daula ya Kiislamu kule Spain, Andalus, sio? Baada ya kuiangusha ile daula ya Kiislamu, bila shaka kuna baadhi ya makosa yalitokea, wakatumia udhaifu ule, dola ya Kiislamu ikaangushwa Spain, baada ya kuwa ilisimama kwa muda wa miaka 800 au zaidi. Ulaya yote ile magharibi, hasa Spain, ilikuwa iko chini ya Uislamu. University zikafunguliwa, vyuo mbalimbali, wakasomeshwa watu kwenye ustaarabu, kwenye kilele, kwenye kima cha ustaarabu na maendeleo na elimu. Lakini ilikwenda mambo yakaporomoka, na wao wakawa wanajipanga, wakaiangusha Spain, wakaichukua. Sasa baada ya vita ile msalaba, wakaazimia kupita miji yote ambayo Uislamu umeshamiri na kuichukua wao. Ndio msafara ukatoka Huko Lisbon. Lisbon ni wapi? Ureno. Ukishirikiana na makasisi wakubwa, mapadri kutoka Spain, kutoka jahazi, msafara wa kwanza na msafara wa pili wa Vasco da Gama, wakitafuta njia nyingine ya kufika bara Hindi, kwa kuwa bahari ya Mediterania haipitiki. Tayari pale ilikuwa imetawaliwa bahari ile na Ottoman_Empire. Daula Uthmania ndio imetawala eneo lile, hakuna anaweza kukatiza ovyo ovyo. Kwa hiyo ikawa watafuta njia nyingine ya kufika bara Hindi, ndio wakateremka na bahari kwenye fuko ya Afrika ya Magharibi, wakaenda mpaka wakafika kwenye rasi ya Tumaini Jema, wanaita na Cape of Good Hope. Cape of Good Hope. Si skuli mwasomeshwa mambo hayo? Cape Town huko. Wakazunguka kwa kupitia Cape Town, yani Janub Afrika, wakapanda nao Mozambique mpaka wakafika mji unaitwa Sofala Tibri, Sofala ya mchanga wa dhahabu, na makao makuu yalikuwa Kilwa kisiwani. Wakafika wakakuta Kilwa imeshamiri katika biashara na uchumi wake uko juu kabisa, biashara ya dhahabu kutoka nchi za kusini, Rhodesia huko, maana ilikuwa pia iko chini ya daula ile. Kuchimbwa dhahabu huko, kuchukua huku, yaletwa Kilwa, yasafirishwa, yapelekwa bara Hindi, yapelekwa Uarabuni, yapelekwa wapi, na pembe za ndovu, ngozi za chui na vitu mbalimbali, mbao, misonobari na nini, kusafirishwa, watu wakifanya biashara. Nchi ilikuwa yuko kwenye kima. Kwa hiyo wale walikuja kama majasusi kuja na kupeleleza, kuangalia kuna kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo wakastadi pwani yote hii, wakaona yaliyoko, hasadan min indi anfusihim, hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya uhasidi ulio kwenye nafsi zao. Wakaja na manuari kadhaa za kijeshi, wakavamia miji ile, wakaipiga, wakaichoma Kilwa, walichoma Mombasa, ikapigwa sana. Watu walipambana, lakini walikuwa wana silaha za kienyeji na wao walikuja na mizinga, silaha za moto kwa wakati huo. Wametawala miaka 200 mwambao wote huo waliutawala kwa muda wa miaka 200. Kwa hiyo mwaka 1500 mwanzoni, yani mwishoni mwa 1400, yani na 98 mpaka 1500 na kuendelea mpaka walipotolewa 1700 na kitu, miaka 200 takriban wametawala Wareno hao. Lakini mwaka 1990 kule Madrid palichezwa mechi moja kali sana ya kushirikia miaka 500 ya kuangusha utawala wa Kiislamu. Mechi, mashabiki wa mpira mpo, mtashangilia tu, lakini mechi maalum imeandaliwa kutimiza miaka 500 ya kuangusha daula ya Kiislamu Spain. Fuatilieni mtajua, kwa sababu hamsomi historia nyinyi. Lakini wakataka kuiangusha daula ya Kilwa na Zanzibar, daula Zanzibar kwa wakati huo, kabla haijakuwa daula ya Zanzibar, yani katika pwani ya Azania hiyo. Lakini walifika mpaka katika nchi za Omani na sehemu nyingine, wakaitawala vile vile Omani kwa miaka mingi, mpaka wale ufalme wa Yurbi walipopambana kule wakawatoa katika baadhi ya miji, wakabaki katika baadhi ya miji, lakini mwisho wakafanikiwa wakawatoa katika Muscat na miji mingine. Walimpiga Mreno Portuguese wakamtoa, lakini ikawa bado amebaki katika mwambao huu wa Afrika Mashariki. 1700 hiyo ndipo lilipotoka jopo La wazee wa kimwambao wakaunda kamati yao iende Muscat kutaka msaada wa kumpiga Mreno. Na wewe amesaidia sema Spain, Cordova, kuna mji wa Cordoba au Cordova ni Kurtubi hiyo. Ilianguka tarehe 1 mwezi wa 4 1492. Ndio ikaanzishwa siku ya wajinga duniani. Haya, na mengine yameeleza. Lakini ala kuli hali Waislamu wakataka msaada baada ya kuwa mara ya kwanza walitaka msaada kutoka Ottoman Empire. Akaja Amir Ali Bey kutoka Istanbul na manuari zake 13, akawapiga Wareno wakakimbia wakaenda bara Hindi. Wakadhani washaondoka, waliagizwa na watu wa Mombasa na mwambao wote kwa ujumla. Kwa hiyo wakawapiga wale wakakimbia, wakaondoka zao. Kumbe walikwenda kujipanga. Ottoman Empire haikuweka ulinzi wowote kwenye miji hii, wakaondoka tu. Kwa wale wakarudi tena 1600 na kitu, sikumbuki tarehe ngapi, ndio wakajenga ile Fort Jesus pale Mombasa. Simejua Fort Jesus iko mpaka leo, ngome ya Yesu. Wakaipiga Mombasa, wakajenga fort yao pale na mizinga yao, wakakaa muda waliokaa 1600 yote ile kwenda 1700, ndipo ilipotoka delegation ile wafd ya wazee wa Kiislamu kwenda kwa Al-Yurbi kule Omani kuomba msaada, baada ya kuwa watu wa Omani wamewashinda Wareno kwa mikataba ya kwamba wakimtoa Mreno watakabidhiwa mwambao wote huo watawale wao. Wazee walikubali, maadamu hao ni Waislamu wenzetu, basi waje watawale tu. Lakini kabla ya hapo zilikuwepo tawala zilizo, mambo yakienda na miji imeshamiri. Sijui kama uko skuli mnaposoma historia hizo zaelezwa, sijui, wallahu a'lam. Lakini watu wakenda, likaletwa jeshi kutoka Omani, wakapambana. Allah akakadiria pia Wareno wale walipata janga kubwa, chakula chao na vitu vyao vyote vinachukuliwa kutoka Goa India, wanaletewa pale Mombasa na sehemu nyingine, wanakula, wanaendelea na mambo yao na kila kitu. Sasa wakati fulani ikatokea mapambano yakiendelea huku, chakula kilichelewa, bahari dhoruba kali na hivi, chakula kikachelewa, kilipokuja kishaharibika. Wakala chakula kile, wengi katika wale walidhurika, ngozi zinababuka, wakafa wengi tu. Allah aliwaua, qatalahumullahu anna yufakun. Wakabaki wachache, wakashindwa, wengine wakakimbia, wakauachia mwambao. 1700 mwishoni. Na kule kukotokea kidogo hali ambayo si nzuri Muscat, utawala wa Al-Yurbi ukaanguka, wakaja utawala wa Kibu Said. Kwa hiyo nao wakafuata mikataba ile ile mpaka 1802 ikawa sasa mwambao wote huu uko chini wa Al-Busaid, utawala wa 1804 nadhani, kama sijasahau, alikuwa na 4 au na 2 na 4, kwa sababu Al-Busaid wametawala mwambao huu kwa miaka 160, si mapinduzi 64, basi 160 wametawala. Ikawa utawala wa miji hii iko chini ya mtawala Kibu Said, na mtawala wa kwanza alikuwa ni As-Sayyid Said bin Sultan Al-Busaid, ambaye alitawala huu mwambao kwa miaka 52, yani mpaka kufariki kwake mwaka 1856, akiwa yuko safarini akitoka Muscat kuja Zanzibar. Na yote ilikuwa ni Zanzibar, yote hii ilikuwa ikiitwa Zanzibar. Zanzibar si kisiwa cha Unguja na Pemba kama unavyofikiria watu. Zanzibari ni mwambao wote kutoka Sofala mpaka kaskazini mwa mto Webi Shebele, Mogadishu huko.
Juu ya Mogadishu, kwa Kismayu, Brava, Barawa, Amu, Malindi, Mombasa, Tanga, Pangani, Bagamoyo na Saadani huko, Mzizima, mpaka kufika Kilwa huko, na visiwa vya Mafia na Unguja na Pemba, yote hii ni Zanzibar. Sawa? Hii pwani ya Tanganyika imekuja kuporwa, wengine wanasema imeuzwa. Aliyeuza ni Said Barghash 1800 kumuuzia Mjerumani, lakini tulikuwa Zanzibar na mipaka inajulikana kwamba mpaka hapa pana jiwe hapa mwisho, lakini yote ni daula Zanzibar. Ala kulli hali, wakaenda zao Wareno, ikaja daula Abu Said, utawala ukaenda hivyo mpaka ikaja ikagawika. Maana ilikuwa utawala mmoja baina Zanzibar na Oman, kitu kimoja, umla moja, yani pesa moja, mtawala mmoja, bajeti moja na kila kitu kimoja. Haya, alhasil ni kwamba walipokuja Wajerumani na uhasidi wao wakafanya mambo mengi waliyofanya, wakataka kulazimisha. Sasa wao walikuja kisiasa zaidi, walikuja njia tatu. Taburi ya kwanza ilikuja majasusi na kupeleleza na kuangalia rasilimali zilizoko na watafaidika vipi. Wakaona kuna utajiri mkubwa sana katika mwambao huo na bara yake. Lakini pia lilikuja jeshi kwa ajili ya kutawala, lakini pia walikuja wamishionari kwa ajili ya kubatiza, kwamba wataka watu wao waliokuwa katika mwambao huu ambao walikuwa Waislamu kwa mamia ya miaka wawe Wakristo kinguvu. Sasa Mreno alifeli kwa sababu alikuwa atumia nguvu zaidi. Wale wakaona waingize sera za elimu katika kuwartadisha watu. Baadhi ya makabila alikataa kabisa kujenga makanisa au mashule, wakawatia moto. Wengine walikubali wakasoma wakawa Wakristo, na wengine wakasoma bi asma ambayo ni asma mustaara, majina feki. Mtu ana jina la Kikristo lakini kumbe Muislamu. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa mambo mengi wakayabadilisha kutoka kwenye ule Uarabu wake. Kwa hiyo Waarabu walikuja humu hawakuja kama wakoloni kama mnavyofundishwa shule. Wakoloni wa Kiarabu wamekuja kutawala, kuwatawala babu zetu. Babu zetu ndio walikuwa kuwaomba. Mnaelewa? Hao kina Kubwa mwa Mzungu ni wazee wa Kidigo wa umu, walikwenda kuomba, walikwenda na makoti yao na vizibao wakavaa makofia, wakaenda wakaomba njooni. Mkisoma historia utakuta wametajwa watu hao. Walikwenda kuomba, wanataka msaada, mje mtunusuru na balaa hili la hawa washenzi. Kwa hawakuja kuvamia na wakaishi na watu katika hivi. Lakini kama ni swala la utumwa lilikuwepo duniani, ndio maisha ya binadamu tangu wakati huo dunia ilipoanza. Kuna watu walikuwa ni watumwa wa watu wengine, na utumwa hauna kabila bwana. Na ukitaka kujua hivyo utakuta ndani ya makabila ya watu haya ya Kibantu pia kuna watu ni watumwa, walikuwa ni watumwa wa watu fulani wa makabila wenzao. Ni kwa sababu ni jambo lilikuwepo, iwe kwa haki au si kwa haki, kwamba hawa watu wetu, hawa watumwa wetu, hili ni jambo lilikuwepo. Kwa hiyo hata wale wazungu walipokuja au Waarabu walipokuja kutaka utumwa, walikuwa wanaowauza ni machifu na watu mbali. Mimi na watumwa wangu 20, vipi mtachukua? Nitachukua. Auza, apata pesa. Kwa hiyo ni jambo lilikuwepo, liliendelea hivyo mpaka lilipokomeshwa. Na huko uzunguni ndio usiseme. Sasa wewe angalia wazungu walipoingia katika mwambao huu na hizo biashara za utumwa zilizofanyika. Angalia nchi zao kama Amerika, wametoka wapi watu weusi kama sio biashara ya utumwa kutoka Afrika?
Angalia idadi ya watu weusi waliopo Europe, yani Ulaya na Amerika, na idadi ya watu weusi waliopo katika bara Arabu wenye asili ya Kiafrika. Inamaanisha nini? Bali sisi tuna historia ya kuonyesha ya kwamba baadhi ya nchi za Afrika zimetawala Arabuni. Daula ya Aksum ya kina Abraha kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Ethiopia au Habasha ikitawala nchi za Kiarabu. Waarabu walikuwa wametawaliwa na Waafrika. Unajua hilo? Kwa sababu mambo yanakwenda kwa noba na kwa zamu, yanakwenda yanabadilika, hawa tawala, hawa watawaliwa, hawa tawala hivi, yategemea na nguvu yenu. Kwa hiyo wakafanya biashara zao za utumwa, wakapeleka watu utumwani kwa maslahi yao, kwa sababu ya vilimo vyao na mashamba yao, wakawatesa, wakafanya kila namna, wakaiba na wakapora mali kutoka Afrika. Na sisi hatujawaita. Babu zetu hawakwenda kuwaita wazungu njooni, wao walikuja kama wavamizi. Lakini Waarabu walikuja kutawala humu. Sizungumzi kwa kutetea Uarabu kwa sababu sina maslahi nao yoyote, lakini tunazungumzia ule haki. Na Waarabu ni ndugu zetu katika imani, na si wote pia. Kuna Waarabu wa Kristo au hakuna? Mafikiri wako tena Wakatoliki. Lebanoni ukifika huko, si hao wameandika kamusi ya Al-Munjid, Wakristo wa Lebanoni, Waarabu, sawa. Lakini tunazungumza ile haki ilivyo. Mpaka kuja utawala wa Kibu Saidi huu na kutawala wa Arabu, ni wazee wa humu walikwenda kuwaita, na faida zilizopatikana waliijenga miji ambapo Wareno walipokuja waliivunja miji. Hebu niambieni katika historia ni nani aliyejenga Dar es Salaam? Na jina Dar es Salaam linatoka wapi kama sio Sayyid Majid? Sayyid Majid ibn Sayyid Said bin Sultan Abu Said ndio kaijenga Dar es Salaam, Bandar Salam au Dar es Salaam. Walitaka kubadilisha maneno mengi kwamba irudi vile vile hii Mzizima, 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 lakini imefeli Dar es Salaam hivyo hivyo, kwa sababu ikisema Dar es Salaam itakuwa ni Kiislamu. Dar es Salaam ziko mbili tu hapa duniani, Bandar Seri Begawan huko Brunei na Dar es Salaam Tanzania, sio? Brunei kuna Dar es Salaam pia, au shule hamjaambiwa? Kwa Said Majid amejenga, na majengo mengi yamejengwa katika mji wa Dar es Salaam, majengo makubwa ya kale ilikuwa wakati wa Said Majid, ndio hii Dar es Salaam. Na bandari pia imejengwa na wao. Haya, kwa hiyo haya tuyajue, kwa sababu mtu kama ikiwa hujui historia unakuwa mjinga. Na hii ni historia ya juzi tu, miaka 300 mia ngapi, hii ni ya juzi, lakini kuna historia ya mbali zaidi ya hapo, miaka 1000 na zaidi ya hapo. Lakini mambo mengi pia hayakudhibitiwa, na taarifa nyingi za hapo zamani za uhakika sasa zimedhibitiwa kutoka kwa wagunduzi na wanahistoria wa Kiislamu waliotembelea katika miji hii miaka 1000 iliyopita na baada ya hapo. Lakini maalasaf wenyeji wa miji hii wengi hawakuandika, au pengine waliandika labda mambo yalipotea katika heka heka za kupambana na Mreno, labda pengine. Lakini taarifa nyingi za wenyeji wao wenyewe walizodhibiti kimaandishi hazipo. Wasingeandika humu kina Al-Yaqubi, Al-Mas'udi na wengineo, ingekuwa shida kubwa sana. Na mwenye kitabu Juhainatul Akhbar na As-Salwa fi Akhbar Kilwa, si taarifa zingetoka wapi? Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalama. Lakini mwasili mwambao ni mwambao wa Waislamu huu, na walikuwa na tamaduni zao na watu wakiishi wakijenga nyumba za kale, majengo mbalimbali. Ukienda Mikindani utaambiwa hii ndio nyumba aliyofikizia Vasco da Gama, kaijenga yeye, mpaka leo ipo nyumba aliyofikizia Vasco da Gama alipokuja 1500.
Iko hakuna? Wewe kutoka Mikindani ushafika pale, mimi pia nimefika. Sasa ikajenga nani? Sio Waislamu hawajasoma, gorofa hii ikajenga nani? Injinia alikuwa nani? Mnifahamu? Kwa watu walikuwa wakisoma, wakijua na namna ya kuishi na maisha yalikuwepo. Lakini watu waliaminishwa kwamba maisha humu na nidhamu ya kiutawala ilikuwepo. Wewe fikiria mtu mmoja anaweza kutawala makao makuu yakiwa Unguja, anatawala mpaka Zimbabwe, mpaka Kongo. Watawala vipi hawa watu? Aliwalisha dawa yakawa kama mazezeta au vipi? Lakini nidhamu ya kiutawala ilikuwepo, wakiwekwa makadhi, wakiwekwa maliwali na watawala mbalimbali kila mahali, pa taarifa zapatikana, wapagazi wakiwepo, jeshi likiwepo, mpaka Kalenga huko, mpaka wapi wapi, taarifa zinakuja tu. Ukitaka taarifa kutoka Ujiji utaipata, kutoka wapi utaipata, kutoka Kongo Mashariki utaipata, Kisangani huko mpaka Kivu ya Kaskazini, taarifa zote zinafika huko, peleka hiki, huko fanya hivi, nidhamu ya kiutawala mpaka Mogadishu kaskazini, na manuari zikitembea zikirudi, merikebu zile, budget. Mmenielewa jamani? Kwa utawala ulikuwepo na taratibu zilikuwepo na watu walikuwa kwenye kima cha ustaarabu. Lakini ukija kuonyeshwa kama vile wao ndio walileta maendeleo, kama vile, lakini hawakuleta maendeleo, walileta wizi wa mali na uporaji wa rasilimali kwa kiwango cha juu kabisa mpaka leo. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu umekuwa ni rahma katika miji hii na katika kila mahali, lakini watu wanajengeshwa, ile brainwash inafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Taarifa zinakuja tu. Haya, kuna taarifa za kishule hapa zaidi. Said Said amua ndugu yake na kuwa mtawala wa Oman. Naam, linafahamika. Wale alikuwa ni Al-Yurbi, Said Said akawa ni Al-Busaid. Ndiye mtawala wa kwanza Al-Busaid alitawala Oman. Afrika Mashariki 1806. Sawa sawa kuja kukaa hasa kufanya makazi Afrika Mashariki ilikuwa ni 1830 na kitu. Baada ya kupokea nchi yeye mwenyewe binafsi kuja kufanya makazi sasa Zanzibar ilikuwa ni 1830 hivi. Yeye ametawala miaka 52. 1856 ndio alifariki akiwa anatokea Oman. Alifariki njiani kwenye jahazi. Akaja akazikwa Unguja hapo. Amezikwa Unguja. Sayyid Said bin Sultan. 1880 mpaka 1881, 1856 Said al-Fanam alifariki hiyo. Said akaanza kutawala pwani. Sijaelewa Zanzibar au nini? Sema pwani vipi? Sijaelewa. 1880 mpaka 81 Sultan Barghash mdogo wa Said Majid akatoa Dar es Salaam jina la kijiji Mzizima. Ala kuli hali mwaka 1880 na kitu Said Barghash akahamisha makao makuu ya mwambao huu kutoka Bagamoyo akapeleka Dar es Salaam, ikawa ndio makao makuu. Lakini zamani ilikuwa huku bara, huku hii pwani, mji mkuu ni Bagamoyo. Hii Bagamoyo mnaoidharau ilikuwa ndio mji wakati huo wa kisawa sawa, lakini baadaye ikahamishiwa Dar es Salaam. Sijajua kwa sababu zipi, lakini wakahamishia Dar es Salaam, ikawa makazi ya Dar es Salaam, pakajengwa majengo ya zamani Ocean Road na sehemu nyingine zikajengwa kama vituo vya elimu. Nakumbuka wakati wa Said Barghash au Said Majid, Said Majid nadhani aliteuliwa Al-Habib Said Mansab akawa ndio kadhi na ndiye mwalimu pale Dar es Salaam kabla ya kupelekwa Lamu, kwa sababu alikaa Pemba kama kadhi, lakini akaletwa Dar es Salaam, lakini pia akapelekwa Lamu, akafia Lamu. Said Mansab aliyekuwa na Said Majid, si la yahdhuruni al'an, sikumbuki bidhabt sasa hivi, lakini walikuwa wakiteuliwa makadhi katika miji, wakiweka katika sehemu mbalimbali, wakisomesha dini na mashekhe maulama wakienda huku wakirudi, mafungamano yaliyokuwepo baina ya Afrika Mashariki na bara Arabu, watu wakienda kusoma Makka wakirudi, wakienda kusoma Hadramaut wapi, wakienda na kurudi. Ukisoma historia ya mashaikh utaliona hili. Sheikh Abdullah ameandika historia ya wanawazuoni wa Kishafi wa Mashariki ya Afrika katika utawala wa Kibu Said, kwa sababu ndio taarifa zilizohifadhiwa. Jazahullahu khairan wa ghafara Allahu lahu wa rahima. Sheikh Abdullah asingeandika zile habari pangepotea mambo mengi sana, lakini kajaribu kuandika, Masha Allah, kitabu chake kimekuwa ni marejeo makubwa sana katika historia ya mashaikh wa Afrika Mashariki. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.